Haijalishi ni nini kimefanyika, mambo yaliyopita, hata dhambi zile umefanya leo, anakuita jinsi ulivyo.
The sins of your past, even the sins you committed today, is still calling you the way you are. That is saying in the book of Isaiah that come, we can reason together.
Na anasema katika kitabu cha Isaia, kuja tuweze kuja kuzibizana.
So the Lord can still reason with a man like you.
We, Mungu anaweza ongea na mtu kama wewe.
Maybe people cannot reason with you,
Inaweza kuwa watu hata kufikiria
but the Lord can reason with you today.
lakini Yesu anaweza kaa na wewe, anaweza badilisha maisha yako leo.
He can change your life today. No one came to Christ and remain the same.
Na hakuna aliyekuja kwa Kristo akabaki jinsi alivyo.
Today, child of God, listen to me, child of God.
Leo hii mwana wa Mungu, sikiza mwana wa Mungu.
Kuna wengi wamefungwa katika ulevi na mambo ya usherati.
Yes.
They've been tied down in evil things.
Na wale ambao wamezama katika mambo yasiyofaa,
They've been tied down in alcoholism.
wamezama katika pombe.
The money they can spend in alcohol.
Yes.
Everything that they get in their hand,
Kwa chochote wanachopata katika mikono yao wanatumia katika ulevi.
they spend it on alcohol. It's a bondage that Satan has put you in.
Ni kifungo shetani amekufunga.
But listen to me today.
Lakini nisikilize leo.
The Bible says that Zacchaeus took a step
Biblia inasema Zakayo akachukua nafasi
and he said to his heart
akaambia moyo wake
that many people can hinder me from seeing Christ.
kwamba watu wengi wanaweza nificha, nisione Kristo, lakini kuna jambo naweza fanya ni Kristo, nitapanda mti mkuyu na mimi pale nitamwona Kristo.
But there's something I can do to see Christ. I will climb in a sycamore tree and I will see Jesus Christ. And today I've come to tell you, by faith you can believe in Christ.
Na leo nimekuja kukuambia kwa imani unaweza mwamini Kristo, unaweza kuja kwa Kristo jinsi ulivyo.
You can come to Christ the way you are. Child of God, you can come to Christ the way you are.
Mwana wa Mungu, kuja kwa Kristo jinsi ulivyo, anakuita jinsi ulivyo, haijalishi ni nini.
He's calling you the way you are. It doesn't matter your situation. There's some days the Lord was speaking to me,
Kuna siku Yesu alikuwa anazungumzia
and he was showing people who are tied down with yokes,
na akanionyesha kuna watu ambao wamefungwa na minyororo,
that have been tied down in darkness.
ambao wameingia katika giza,
Their life was painful.
maisha yao yalikuwa mazito na
They were crying and suffering.
walikuwa wanalia na kuteseka.
And when I was looking at them,
Na wakati nilipokuwa nikiwaangalia,
they knew my name.
wakasoma jina, walikuwa wananijua,
And they were calling me by my name.
walikuwa wananiita na jina langu, walikuwa wananiambia William nisaidie, William nisaidie.
And they were saying to me, "William, help us. William, help us." I looked at them and said to them,
Nikamwangalia nikawaambia, lakini Bwana uko mahali hapa?
"But why are you in this place?" They kept on crying to me, saying, "Help us."
Na ndio wakaendelea kunililia wakiniambia nisaidie.
And now the Lord opened my eyes and I knew that
Na Mungu akafungua macho yangu nikajua kwamba
the condition that these people are going through, they cannot see because they're in total darkness.
ile hali hao watu wanaipitia hawezi kuona kwa sababu katika giza.
And he showed me a great light
Na akanionyesha mwanga mkubwa,
so that these people can be directed in that light.
ndio wao watu waweze kuona ile mwanga.
And today I've come to tell you, you can be in darkness today.
Na leo hii naja kukwambia unaweza kuwa katika giza leo,
In that darkness, the Satan is tormenting you.
kwa giza ambaye inakutesa,
The devil is making you suffer.
shetani anakufanya uteseke.
You are doing a business, but seeing things are not working.
Unafanya biashara lakini unaona kwamba vizuri, katika ndoa unaona mambo yafanyi vizuri, hakuna amani katika maisha yako.
In your marriage, things are not working. There's no peace in your life. It's because Satan has tied you in bondage.
Ni kwa sababu shetani amekufunga katika minyororo, amekuwekea minyororo katika maisha yako.
He has put some yokes in your life. But listen to me today.
Lakini nisikize leo,
The word of God can change you.
neno la Bwana anaweza kubadilisha.
Christ can change you today.
Yesu anaweza kubadilisha leo.
It takes Jesus to save you.
Inachukua Yesu kuokoa, inachukua Yesu kuokoka.
It takes Jesus to save you. He is the light of the world.
Yeye ni mwangaza, ni nuru ya dunia, akakuja kama nuru ya dunia, akatuondoa giza.
He came as the light of this world. He took away darkness. John chapter 3 verse 16.
Yohana 3:16 inasema,
It says, For God so loved the world
Kwa kuwa Yesu akaupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
kwamba akapeana mwana wake wa pekee,
that whosoever believes in him, he should not perish,
kwamba yeyote atakayeamini hatapotea, lakini atapata uzima wa milele.
but shall have everlasting life. He loved you so much.
Yesu anakupenda sana.
The Lord loved you so much.
Yesu anakupenda sana.
He left everything in heaven.
Aliacha kila kitu mbinguni, akaacha utukufu mbinguni, akakuja kwako wewe mwana wa Mungu, akakuja kwako ndugu, kuja kwako dada,
He left his glory in heaven and came to you, child of God. He came to you, my brother. He came to you, my sister. And he has come today
hadi amekuja leo ni wewe posa akaweza badilisha maisha yako, aweze kukufungua.
so he can change your life. He can set you free. There's no one can set you free.
Hakuna mwingine anaweza kufungua wewe, Yesu peke yake.
It's Jesus Christ. I tell you, you can walk everywhere in this world.
Nakwambia unaweza tembea popote,
You can try everything in this world.
unaweza jaribu lolote,
But I can tell you the one who can set you free, his name is Jesus.
lakini wacha nikwambie anaweza kupata ni Yesu peke yake.
He said that you can, when you know the truth, the truth has set you free.
Na akasema ya kwamba ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru.
That truth is Christ.
Huo ukweli ni Kristo, na leo hii anaweza kukuokoa, anaweza leta mwangaza mbele yako, anaweza leta amani katika ndoa yako, anaweza leta amani katika maisha yako, anaweza inua ile amani tena.
And today he can set you free. He can bring liberty in your life. He can bring peace in that marriage. He can bring peace in your life. He can lift that business again. There's something that I've been looking for a long time.
Kuna jambo ambalo nimekuwa nikiliangalia muda mrefu,
Why are people not coming to church?
ni kwa nini watu ambao watu hawaji kanisani?
It's very easy for people to walk around,
Ni rahisi sana watu kutembea tembea,
but then they cannot enter into the church
lakini hawezi kuingia kanisa lolote
because Satan has tied them down.
kwa sababu shetani amefunga na wana giza.
But listen to me today.
Lakini sikiza leo, hiyo inaweza badilika leo,
That can change today. If only you can accept Christ today in your life.
kwamba tu kama utampokea Yesu katika maisha yako, kwamba tu unapomwamini Yesu anaweza badilisha kila kitu, anatabadilisha kila kitu.
If you can only believe in Christ today, He can change everything. He can change everything. Come to Christ today.
Njoo kwa Yesu leo, njoo kwake leo, njoo kwake Yesu leo, njoo kwake Yesu leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Come to Him today, child of God. Come to the Lord today. Come to the Lord today. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus.
Haleluya.
The Bible says that He shall come. The Lord shall come again.
Yesu atarudi tena, atakupata ukiwa jinsi gani?
How will He find you? Are you going to hell or you're going to heaven?
Unaenda mbinguni ana umeenda
The choice is yours.
wewe ndio ufanye uamuzi.
You can choose today to go to heaven, or you can choose to go to hell.
Unaweza amua utaenda mbinguni ama uamue wewe utaenda jehanamu.
But I want to tell you, the Bible says
Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema
that choose life
chagua uhai na kwamba utaweza kuishi.
that you may live. Many are choosing death
Wengi watu wanachagua mauti na wanaenda katika jehanamu, lakini leo unaweza chagua uhai na ule uzima ni Yesu, ule uzima ni Yesu, ule uzima ni Yesu.
and they are going to hell. But today you can choose life. That life is Jesus. That life is Jesus. That life is Jesus. It can change you, my sister.
Anaweza kubadilisha wewe ndugu ya dada yangu, anaweza kubadilisha dada yangu, haijalishi.
It can change you, my brother. It doesn't matter. Just come to the Lord today.
Kuja kwa Yesu leo.
If you believe this message,
Kama unaamini hii Injili,
do not harden your heart.
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
The word of God is just near you.
Neno la Bwana liko karibu na wewe.
It's only for you to believe in and to trust in the Lord.
Ni wewe tu kaamini na kuamini na kwamba ukamkiri Yesu Kristo kama Yesu na Mwokozi, na atakuokoa.
And confess Jesus Christ as your Lord and Savior. And He can save your life. So this evening I want to invite Pastor
Leo hii nataka nimkaribishe mchungaji
to lead you in prayer
na akatuongoza katika maombi
as you accept Jesus in your life.
unapomwamini Yesu leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umesikia huo ujumbe, niinulie mkono mahali popote ulipo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tukaweza kumkubali Yesu jinsi tulivyo. Na najua ya kwamba Yesu anakupenda jinsi wewe ulivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa ya kwamba hakuna yeyote ambaye amekuambia kwamba anakupenda, lakini jioni ya leo Mungu amekukumbusha na Yesu amekukumbusha ya kwamba anakupenda jinsi wewe ulivyo. Hauhitaji kufanya jambo lolote, jinsi ulivyo, ile dhambi uko nayo anakuhitaji.
Vile Biblia inasema ya kwamba hakuna limshindalo Bwana. Haijalishi dhambi zako ni nyekundu namna gani, ataziosha ziwe nyeupe katika jina la Yesu Kristo. Naomba tu kama uko mbali pale, ungependa tuweze kuomba kwa pamoja, unaweza karibia tunapomalizia ibada ya jioni ya leo, na najua ya kwamba Bwana atakubariki. Kila mtu mahali popote ulipo na umampenda Yesu, kuja karibu na mimi mahali nilipo katika jina la Yesu Kristo. Kama kunao wako ndani, naomba tukuje karibu. Kama kunao wako pande hii wananisikia, naomba tuje karibu tukaweze kufanya ombi kwa pamoja, na najua ya kwamba Yesu anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Mchungaji, njoo utufungie, ninajua Bwana atatubariki. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo limehubiriwa mahali hapa. Naomba ya kwamba ikaweze kuwa mbegu ambayo itamea na kuzaa matunda ndani ya mioyo ya watu wako. Kila mmoja sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi, Unisamee makosa yote, Unioshe kwa damu yako, ili niwe wako.
Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Unisamee makosa yote. Unioshe kwa damu yako, Ili niwe wako.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, Nitakuishia wewe.
Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote. Nitakuishia wewe.
Tawala maisha yangu, Ingia ndani yangu, ukaweze kuniweka katika uzima wako,
Tawala maisha yangu. Ingia ndani yangu, ukaweze kuniweka katika uzima wako.
Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Katika jina la Yesu Naomba nikiamini.
Pigia Yesu makofi. Haleluya!
Haleluya!
Kama umeomba hilo ombi hata ukiwa ndani ya nyumba.